Tupo watoto sita.
Watoto sita.
Wa kike wanne, wa kiume wawili. Alafu mimi ndo mtoto wa mwisho. Yaani sikumaliza, nilishia njiani.
Baada ya kuishia form 3 ukaingia kwenye bodaboda moja kwa moja.
Nikaingia kwenye boda moja kwa moja.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2023. 2023. Yaani kipindi nasoma, yani shuleni, yani mimi shule ilikuwa ipandi na sijaipendaga. Kwa hiyo yani mimi malengo yangu, yani mimi natafuta hela, yani kwa njia yoyote ili mradi ni sahihi.
Yeah. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa. Brown Anton, hili jina linaweza likawa geni masikioni mwako, lakini wanaomfahamu wanamuita BMW, na saizi wamemwongeza jina, wanamuita dereva wa taifa. Ni kijana ambaye alijivisha ujasiri wa kuweza kusafiri kwa kutumia pikipiki kutoka mkoani Mbeya mpaka jijini Dar es Salaam. Unajua ilikuwaje? Na je, unatamani kujua ni nini hasa kilichompelekea mpaka kwenda na pikipiki katika hilo jiji la Dar es Salaam akitokea Mbeya? Basi ABT Media wakaona isiwe shida wala isiwe tabu, wakamtafuta Brown na kuweza kuongea naye, kupiga naye stori za hapa na pale, kujua je, ujasiri wake, lakini pia kujiamini kwake, na njiani alikutana na changamoto gani hili tu kuweza kufika Dar es Salaam. Basi Brown alikuwa na mengi sana ya kutuambia. Ungana nami katika Maskani Poa kuweza kujua ni nini ambacho Brown Anton kilisababisha mpaka akatoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam na pikipiki. Yes, bwana mtazamaji wa ABT Media, naitwa Patrick Baisaz, Babylon Busy, Starboy Wiz. Wengi wananifahamu kama namba kama namba. E bwana, najua story ambayo imetrend mtandaoni ni story ya mshikaji ambaye ameendesha pikipiki umbali mrefu kuliko mtu yoyote kuendesha pikipiki kwa hapa Tanzania kwa hivi karibuni. Mimi nadhani ni kama mtu wa kwanza kwa kufanya hiki kitu, maana kimetrend lakini pia kimetake headline sana. E bwana, sisi kama ABT tukaona isiwe kesi kwa sababu mtu mwenyewe ni mtu ambaye anapatikana na yuko ndani ya mkoa wetu, basi tumtafute tuweze kufanya naye mahojiano kujua je, ilikuwaje, lakini pia haliwezaje na nini ambacho amekutana nacho changamoto, lakini pia njia alizopitia mpaka anaweza kufika kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa pikipiki. Bwana, basi leo nikamtafuta, nipo naye na tutapiga naye story kuweza kujua ni nini ambacho kimejiri na nini ambacho kilifanyika. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa inakuwaje?
Kama kawa. Bado poa.
Au sio?
Unyamwezi.
Bwana, kwa majina
Naitwa Brown Anton Mwamboja kwa maarufu ya jina BMW.
BMW.
Yeah.
Hii BMW imekuja ina muda gani toka ile jina umepewa BMW?
Saizi nina, yani toka naanza boda, saizi ndo na mwaka wangu wa tatu toka nimeanza. Yani toka naanza boda ndo hilo jina nimeanza nalo. Ndo navimba nalo mpaka leo.
Okay. BMW. Sawa. Ni kwa sababu kuna gari zinaitwa BMW, ni kwa sababu unapenda zile gari au ilikuwaje ukajiita BMW?
Hapo ni sawa sawa kama tumemechi. Yani mimi naitwa Brown Mwamboja, ikimechi na kuja umumu na ile kampuni pia naikubali.
Okay.
Yeah.
Sawa. E bwana, kwa kuanzia kwanza tuanze, mpo wangapi nyewe kwenye familia yenu?
Tupo watoto sita.
Watoto sita.
Wa kike wanne, wa kiume wawili. Alafu mimi ndo mtoto wa mwisho.
Ah, last born.
Yeah.
Okay. E bwana, elimu yako labda mambo ya maisha ya shule na nini, ulianza wapi shule ya msingi, sekondari ukasoma wapi, lakini pia ukaishia wapi?
Hapa shule ya msingi nimemalizia darasa la saba Songwe. Songwe ile inaitwa Songwe 2. Nimekuja nimefaulia shule ya sekondari Songwe. Nimeanza form 1 pale. Nimesoma, elimu yangu imeishia form 3. Form 3 mimi ndo nimeondoka. Nilipofika form 3 moja kwa moja nimeingia rodi. Yaani toka form 3 hapo nimeingia rodi moja kwa moja mpaka leo.
Okay. Kwa baada ya kumaliza shule shughuli yako ya kwanza ilikuwa ni kuwa bodaboda.
Yaani sikumaliza, nilishia njiani.
Baada ya kuishia form 3 ukaingia kwenye bodaboda moja kwa moja.
Nikaingia kwenye boda moja kwa moja.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2023. 2023.
Okay. Labda kuna ndoto, kwa sababu kila binadamu anaishi kwa ndoto. Ndoto zako wewe ulikuwa uje kuwa nani wakati unasoma, wakati unakuwa, ulikuwa unatamani kuja kuwa nani?
Yaani kipindi nasoma yani shuleni, yani mi shule ilikuwa ipandi na sijaipendaga. Kwa hiyo yani mi malengo yangu, yani mi natafuta hela yani kwa njia yoyote ili mradi ni sahihi. Ila so yani ndoto ya shuleni mi sikuwa na ndoto yoyote ya shuleni. Yani mi shuleni kwa tunaenda tu ili mradi nikue hivyo. Yani sina idea na shule hata kidogo.
Okay, bwana, ilikuwaje ukaingia kwenye bodaboda? Yaani kwa nini kuingia kwenye fani zingine labda udereva, lakini pia ufundi umeme, ufundi furniture na nini? Ilikuwaje ukaingia moja kwa moja kwenye bodaboda?
Nimeingia kwenye bodaboda kwa sababu natoka shule kipindi hicho maskani, ninavyoacha shule kuna pikipiki ilikuwa iko pale nyumbani. Katika 1 na 2 na mwenyewe ndo nikaa nimetoka kujifunza pikipiki kwa kipindi hicho. Nilikuwa napenda sana kuendesha endesha nini hivyo, nikaa nilivyoingia kwenye boda. Ile likizo nakumbuka nilivyoacha shule ilikuwa ni likizo ya mwezi wa 9. Sasa ile likizo nilivyoipiga nikaanza maisha ya shule, afu nilikuwa natoka Mbalizi Tusongwe, lazima nipande daladala. Na kicho kuja kunichafua shule, tunatoka ile yani shuleni unatoka saa 12:30. Yani kwa natoka saa 9:30, akaongeza muda kwenda kujisomea tena mpaka saa 12:30. Na muda fulani magari yanasumbua. Kwa nitoke shuleni nije nifike Mbalizi kuna muda hadi saa 2 na nigongea hivyo. Alafu ukiangalia shule mi yani sikubali, yani haipandi.
Haipandi.
Tukienda tu shuleni ni usumbufu hivyo. Kwa hiyo nikakuta tunapoteza time. Dakika za mwisho nikaamua tu maamuzi magumu kwamba hili likizo mimi ndo naacha hivi.
Yes, bwana, niko napiga story na Brown. Brown ni nani?
Brown Anton Mwamboje.
Yeah, Brown Anton. Bwana, kama unavyosikia, yeye shule aliona tu kama ni usumbufu kwa sababu alikuwa na mipango yake lakini pia alikuwa na malengo yake. Mpaka sasa una miaka mingapi kwenye bodaboda?
Huu mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Bwana, katika miaka yako mitatu ushawahi kuendesha pikipiki umbali mrefu kiasi gani kabla ya huu umbali ulioendesha safari hii?
Sijawahi. Yaani hii ndo mara yangu ya kwanza. Umbali wenyewe niliendesha mrefu. Hamna. Huu hapana, huu ni too much, umezidi. Yaani mpaka mwenyewe nashangaa.
Okay, let's go back to the story ambayo imetuleta leo hapa kwako. Bwana, sasa nataka nifahamu au watazamaji pia wanatamani kufahamu, ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye huu mchakato wa kubishana mpaka kufikia hatua ya kulifanya hili shindano ambalo naweza nikasema kama ni shindano kwa sababu baada ya hapo mshindi alipata zawadi yake. Ilikuwaje mpaka mkafikia hii hatua? Mlianzaje anzaje? Tupe story.
Hello everybody, karibuni ABT Company Limited. Tumewaletea billboard kwa ajili ya matangazo mbalimbali.
Billboard hizi zinapatikana barabara ya Chunya mkoani Mbeya na barabara ya Tunduma mkoani Songwe.
Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba
0784 172 613.
0623 130 202. Nyote mnakaribishwa.
Yeah, ilikuwa simu ilita asubuhi kwa msisitizo, simu ambayo yani sio kawaida yake, simu imeita asubuhi hiyo saa 9:30 kuelekea saa 10. Uko wapi? Niko zangu Mageto. Njoo, nimelala, njoo tuondoke. Wapi tuondoke? Sure, ilikuwa ni dharura. Nikawasha chuma tuondoke. Anaambia mwanangu tunaingia diesel. Tunaingia Dar. Akaniuliza unaweza kutoboa kwa siku moja?
Huyo alikuwa nani?
Bro mmoja hivi.
Naye ni bodaboda?
Sio.
Okay.
Anaambia unaweza kwenda Dar kwa siku moja, yani tukaingia leo leo. Nikamwambia inawezekana. Ila hapo sijaienda ujue. Sijaenda, ila mimi nilikuwa najuaga pale Dar ni kilomita 800, 800 na hivi. Yani 900 zifiki, kama ni 900 nilikuwa nakadiria kwenye 850 au 900 kamili. Nikaanza kwa ule muda basi tutatoboa tu. Liwalo na liwe. Nikamwambia tunaweza tukatoboa. Mafuta ya shilingi ngapi? Mimi nakadiria kwa kilomita. Kaambia wewe twende, tutakuwa tunajaza kila kituo. Tukienda kilomita 200 mbele tunajaza. Pia tumetoa zetu saa 10 usiku. Hiyo ni alfajiri.
Okay. Tunarudi kwenye kubeti. Mlibeti na nani? Na huyo aliyekuwa anambia mnaenda naye au ulibeti na mtu mwingine?
Yaani huko ndo tunakoelekea mpaka ubishi ulivyotokea. Ile siku nimeenda hivi mpaka nimefika Dar nilitumia masaa 12.
Okay.
Nilitumia masaa 12 na hapo njiani tulikuwa tunasimama simama kiaina, na njia nilikuwa sijui vizuri, nilikuwa naenda mwendo mkali. Yaani mwendo tu natembea nayo kutokana na barabara inavyoruhusu. Hivyo. Kwa baadhi ya watu ndo walikuwa wanajua kijiweni kwangu. Yaani wengine wanaamini kuwa nimeenda, wengine hawaamini kwamba uko wapi mwanangu, tumekuona kama siku nzima hujaonekana.
Umeenda.
Nikamwambia mwanangu mimi hapo nimepita niko Dar.
Wewe haiwezekani. Nikamwambia basi kama vipi mimi kesho kutwa nageuka, yani kesho ndo nageuka, hapo ishaisha siku. Kweli nilienda tarehe 8 ya mwezi wa kwanza huu hapa. Tarehe 11 nikarudi. Ya tarehe 11 ile nimerudi. Nimetoka Dar saa 3 asubuhi. Nikasema ngoja nijaribu nitaingia Mbeya saa ngapi. Wanangu wako wananiambia Kondo unatoka unafika huko saa ngapi? Nikamwambia almost saa 4 haitazidi au saa 3 hivi haitazidi. Sawa sawa. Nimemwaga moto. Nimwaga moto, nimwaga moto kufikia saa 2 kamili nishaingia Mbalizi. Yaani sio Mbeya, nishaingia Mbalizi. Nikaa nimetumia ni masaa 11 toka saa 3 hadi saa 2 usiku. Sasa ndo ule ubishi kwamba mimi umetoka Dar. Kwa hiyo masaa haiwezekani. Sasa ndo katika siku imeisha, zimepita kama siku 2-3 hivi. Ndo nikaa napita, mida ilikuwa ni ya jioni 11 hivi, nikaitwa, nilikuwa nipo barabarani. Wewe nasikia ulitoboa Dar ndani ya siku moja. Nikamwambia ya natoboa. Wewe niwekee masaa 13 uone kama sitoboi. Akanambia hilo haiwezekani. Akawa amepiga simu Dar es Salaam kwa jamaa yake mmoja kwamba wewe vipi hivi Dar kwa pikipiki inatoboa? Akanambia yani kwa masaa 13 hata Morogoro utoboi. Nikamwambia mimi hayo masaa, ndani ya hayo masaa 13 yani kwa kitu chochote mimi natoboa. Yani haijalishi kutakuwa labda ndapatiwa pancha njiani, emergency yote, mimi kwa masaa nafika. Kwa makubaliano tukasema tunatoka Mbalizi.
Okay, ngoja kwanza. Hapo. Huyo sasa ambaye alikuwa anabisha mara ya pili ndo bodaboda mwenzio.
Ndo bodaboda mwenzangu sasa.
Kijiwe kimoja.
Vijiwe tofauti, yani katika kupita pita tu korodi. Nikaa nimeitwa. Maana ilikuwa ni kama gumzo ndo kanaanza hivi. Nikaa nimeitwa pale. Sasa katika mabishano kwamba tunaweka nini ili tuamini. Tuweke pikipiki.
Nani alitoa hilo wazo?
Hilo.
La kusema tuweke pikipiki.
Mimi nikasema kama uamini weka dau lolote. Wenyewe unalitaka, alafu tuingie tuusuke mkeka. Akaambia njoo tuweke pikipiki. Mwenyewe akaambia pikipiki baridi, ngoja tukachukue blue card hapo mbele ya uongozi wake. Mmesikia? Ndio. Kila mtu basi akafuate blue card ya pikipiki. Nimetoa pale kijijini kwao nikaenda kufuata blue card ya pikipiki, akaenda kufuata blue card ya pikipiki. Tukakutana.
Bwana, so, ngoja. Kwa faida ya wapenzi watazamaji, blue card ya pikipiki ndiyo pikipiki. Yaani unaweza ukapewa pikipiki lakini usipopewa blue card hiyo unakuwa wewe haumiliki pikipiki. Kwa hiyo wenyewe walienda kuchukua pikipiki nyumbani ambayo ndo kadi inaonyesha nani mmiliki halali wa pikipiki. Ikaenda kufuatwa, alafu tujue nini kinachoendelea.
Kwa hiyo tulivyoenda kufuata hizo blue card za pikipiki, tukasema tukataka tuziache kwa viongozi wa kijiwe, tukaona hapana. Ili swala linaweza likaleta utatanishi baadaye. Tuwatafute wanasheria. Kweli bwana, na wanasheria anayemwamini akamtafuta mwenyewe, tukawa tumeenda mitaa zaidi karibu mkabala na NMB pale. Tumeenda kuandikishana pale ile saa mpaka tunaenda kwa mwanasheria ilikuwa ni mida saa 12. Ilikuwa ni tarehe 14. Tumeandikishana kwa mwanasheria pale ikaisha. Kufikia saa moja moja hivi ilikuwa ndo tumetoka pale. Makubaliano yetu tunaanza tarehe 15 ambayo ndo asubuhi saa 11. Mwisho wa muda ilikuwa ni saa 12 na dakika 59 jioni, yani saa moja kasoro moja. Okay, tumetoka pale ndo tukawa tumekutana Ouagadougou pale mkabala na junction.
Yeah, pale njia panda.
Njia panda Mbalizi. Kwa hiyo saa 11 kamili, ambaye shahidi yake yeye ndo alikuwa amekaa nyuma ya pikipiki yangu.
Ulimpakiza shahidi yake yeye.
Pakiza shahidi yake yeye.
Ili achukue matukio njiani. Ndio aliyekuwa na rekodi njiani nani?
Ndio huyo shahidi yake sasa.
Alikuwa haogopi.
Kuna muda alikuwa na gwaya kimtindo. Kuna muda alikuwa na tula, yani kuna muda yani wenge linakata, wenge linakuja linakata hivyo. Unaona kabisa huyu hapa ana wenge. Yani hivyo tu.
Kuna muda ulikuwa unayakata mabasi yale ya mikoani, tunaona unayakata, yani wewe unayapita mabasi.
Hivyo. Yani tunaangalia tunakuwa tunakimbizana na muda kwamba itabidi nifike ndani ya hayo masafu. Ukiangalia natoka toka Mbeya, kila mtu ananikatisha, yani ananivunja moyo.
Hamna ambaye anaamini.
Hakuna mwenyewe ananisupport. Yani mpaka na nimeaga maskani wanaambia tu Mungu akusaidie mwana. Yani hakuna anayeniamini.
Bwana, kama unavyoona tuko leo na Brown ndo anatupa story nzima ya kwenda Dar es Salaam kutoka Mbeya Mbalizi mpaka Dar es Salaam. Hivi mlifikia sehemu gani center ambako mlifika kwa hiyo shahidi yake?
Magufuli Terminal.
Magufuli Terminal.
Yeah.
Okay. Tuendelee na story Watu wako pale asubuhi ndo nataka kuondoka sasa.
Pale kulikuwa kuna mwanasheria, ye mwenyewe muhusika na shahidi. Ndo anapanda pikipiki. Tunaondoka pale.
Saa 11 kamili ndo tunatoa chuma Mbalizi.
Okay, sasa tunataka tujue njiani changamoto ulizokutana nazo, kwa mfano labda trafiki, mvua, hali ya hewa hususan miezi hii mkoa wetu wa Mbeya na mikoa mingine kama Iringa kunakuwa kuna hali ya mvua sana. Yaani kiujumla hii nchi yetu kipindi hiki ni kipindi cha mikoa mingi inakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo ilikuwaje njiani?
Humo njiani Mungu alinibless mpaka nafika la sijakutana na mvua, sijasimamishwa na trafiki wala patrol yoyote akufanikiwa kunifata. Yaani mpaka nafika na sikusimama kituo chenyewe nilisimama. Nilisimama ni mara moja tu. Na hapo hatukuchukua hata muda mrefu, dakika 10 hazikuisha.
Hapo mlisimama kwa ajili ya kufanya nini?
Hapo kwa ajili ya kula.
Ilikuwa ni sehemu gani?
Hapa ni Iringa tushaingia. Ya, tushaingia Iringa ndo tukawa tumesimama pale dakika 10 zilikuwa zijaisha bado tulikuwa tumetoa.
Sasa watu wengi huwaga wanaamini kwamba pikipiki ambayo inaweza ikafika umbali mrefu hususan kuanzia Dar na kwenda mbele ni pikipiki ambayo inarejeta kwa ajili ya kupooza engine. Pikipiki yako haikupata changamoto ya aina yoyote, labda oili namna gani, vipi na vipi eh?
Haikupatwa na changamoto yoyote, yani service yake mpaka nafika Dar ni mwaga ni oili tu Mbeya. Yaani nimetoka hapa kutoka Mbeya, oili iliyotoka hapa ikafika mpaka Magufuli Terminal Dar es Salaam. Wengi wanauliza Mikumi nimepitaje? Hivyo Mikumi pale nimepita. Nimepita, ilikuwa ni mida saa ngapi ile? Nimesahau muda, ila ni kabla ya mchana.
Yaani kabla hujafika mchana.
Kabla ya saa 6. Kabla ya saa 6, saa 6 ilikuwa haijafika maana hadi nanigongea nani Morogoro saa 6, saa 6 nanigongea niko Morogoro.
Okay. Hivi kwa mfano tukakupa mashirika mengine ya pikipiki, hizi pikipiki zingine X, Y, Z, ukiachana na Boxer, unaweza ukafanya kama ulivyofanya kwenye Boxer? Au ni hiyo Boxer ndo pikipiki ambayo unaiamini na kuipenda na kuamini kabisa kwamba hii ndo inaweza ikafanya hivi?
Hapo hii pikipiki naiamini. Na kwa kampuni zingine naweza, ila iwe na yani iwe na uwezo mkubwa zaidi ya Boxer, ila zisiwe sawa na Boxer. Yani maana iwe ina maana hapo inakuwa yenye kuanzia cc 250. Ila zenye uwezo sawa na Boxer hapana. Sidhani.
Okay. Okay. Labda una nini cha kuambia madereva wenzako wa pikipiki kwa hiki ulichokifanya? Labda unawashauri labda waweze kuwa, yani ni very simple kupeleka abiria Dar es Salaam tu watumie hata kama ni kama njia ya usafiri, wao umeshawafungulia njia, au wasihisi kama ni rahisi kama wanavyofikiria?
Yaani naweza nikasema usihisi kama ni rahisi ulivyofikiria. Ile ruti ni ndefu. Imeenda. Na pia so unaweza ukawa na pikipiki zote tuna HD 150, lakini muda nitakaotumia mimi na wewe ni tofauti. Yaani kiufupi madereva tumetofautiana. Madereva tumetofautiana. Hata ubora wa hii pikipiki ni bora zaidi. Yaani nimeenda da ruti mbili zote na haina effect yoyote. Na engine imetulia iko vile vile. No vibrate wala nini, yani iko vizuri.
Okay. Ulivyorudi sasa nyumbani, familia walilipokea vipi sasa umerudi, ndo umeenda umerudi? Ikawaje nyumbani?
Ilikuwa ni shangwe sana. Yaani kwa maana trending nilianza kuziona kabla hata sijafika. Yaani nipo da naona tayari watu washaanza kuniposti. Kwa hiyo ilikuwa ni happy, yani kila mtu ananiambia urudi tu salama. Tunakupokea kwa shangwe. Na kweli nilipokelewa kwa shangwe sana.
Mapokezi yalikuwa sio madogo yani?
Ni makubwa, maana walikuja kunipokea Uyole. Kwa hiyo msafara ulianzia Uyole mpaka Mbalizi. Yaani ilikuwa ni umati kweli, yani hivyo mapokezi yalikuwa ni mazuri na ilikuwa ni shangwe, ilikuwa ni sherehe kifupi.
Umeoa?
Kwa sasa hivi sijaoa, ila nilikuwaga nimeoa.
Ikawaje?
Ya Mungu mengi kwenye ndoa. Si unajua si watoto 2000 yote.
Okay, sawa. Lakini pia cha kumalizia, natamani uambie Watanzania neno lolote ambalo wewe unahisi unaweza ukawaambia kwa hiki ulichokifanya toka unaanza kwenda mpaka unarudi. Nini cha kuambia Watanzania?
Hapo ndugu wa Tanzania, naombeni tu mnisapoti. Yaani mnisapoti kwa hiki, yani kwa hiki ninachokifanya. Hivyo.
Unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa nani yani baada ya hiki ulichokifanya?
Yaani chenye natamani yani niwe tu yani sehemu iliyo nzuri penye naona hapa penyewe. Yaani sichagui kambi. Yaani ili mradi tu hapa naona pana pazuri natobolea popote. Sichagui.
Waambie chochote wamiliki wa kampuni ya pikipiki aina ya Boxer. Una nini cha kuwaambia kwenye pikipiki zao toka walivyozitengeneza, lakini pia huduma zao, na nini umekipenda mpaka ukachagua pikipiki aina ya Boxer?
Nilichokipenda kwenye kampuni ya Boxer, Kutoka maana wametoa toleo la BM wameleta HD, yani imekuwa ni strong zaidi, yani ni imara. Yani iko vizuri, ni imara zaidi. Yani ni kiasi kwamba ni haina vibrate yoyote, injini yake inakuwa imetulia kuanzia city unaenda ruti ndefu na uchoki. Yani ni imara.
Yes, bwana, nilikuwa niko na Brown Anton ambaye alikuwa ndo dereva aliyeondoka na pikipiki kutoka Mbeya Mbalizi mpaka Dar es Salaam Magufuli. Bwana, haikuwa rahisi lakini tumepiga naye story, naamini kwamba yale maswali yako mengi ulikuwa unajiuliza, alifanyaje, imekuwaje, pikipiki haina rejeta, amefikaje, nadhani majibu yote sasa tumeyapata na utata tumemaliza. Kwenye comment hapo dondosha comment yako, lakini pia usisahau kucomment, kusubscribe na kushare ili wengine pia waweze kujua nini ambacho amekifanya bwana Brown. Bwana, mimi nakupongeza sana, lakini pia umetisha sana mwanangu. Unyama sana.
Unyamwezi.
Kwa pamoja sana. Haina noma.